Habari. Katika vichwa vya habari mbalimbali, katika vichwa vya magazeti mbalimbali, katika peji mbalimbali, ziwe za udaku ama zile za kimichezo au hata za kitaifa kabisa, utakuwa uliwahi kuliona jina Mauricio Pochettino. Leo tunakuletea historia ya kocha fundi na pendwa kabisa katika ulimwengu wa wanamichezo. Mauricio Pochettino alizaliwa mwaka 1972 tarehe 2 mwezi wa 3. Alianza maisha yake ya soka kama beki wa zamani wa timu ya taifa ya Argentina. Lakini pia katika ngazi ya klabu alikuwa akichezea klabu ya Newell's Old Boys ya huko kwao nchini Argentina kabla ya kujiunga na Espanyol mwanzoni mwa msimu wa mwaka 1994-1995. Mwaka 2001 alijiunga na PSG na aliwakilisha Argentina katika kombe la dunia mwaka 2002. Baada ya hapo alijiunga na Bordeaux ya hapo hapo katika ligi kuu ya Ufaransa na kurudi Espanyol huko Hispania mnamo mwaka 2004. Alistaafu kucheza soka akiwa na miaka 34 mwaka 2006 akiwa amecheza michezo zaidi ya 300 kwa klabu ya Espanyol na kushinda mataji mawili ya Copa del Rey. Tunaweza kusema kwamba Mauricio Pochettino ni mmoja kati ya malegend wa Espanyol, PSG na Newell's Old Boys bila kusahau Bordeaux. Alianza safari yake ya ukocha mnamo mwaka 2009 na klabu yake ya Espanyol. Wakati huo hii timu ilikuwa ikishika nafasi ya tatu kutoka mwisho wa ligi yao, yaani zile nafasi tatu za mwisho katika msimamo wa ligi. Ajabu ni kwamba aliwezesha hiyo timu kumaliza nafasi ya 10 na 11 katika misimu miwili. Aliwezesha timu kumaliza katika nafasi ya 10 katika msimu huo na nafasi ya 10 na 11 katika misimu miwili iliyofuata, na alimanusura kucheza Europa League mwaka 2010 na mwaka 2011. Mauricio Pochettino katika hali isiyotegemewa aliondoka Espanyol katikati ya msimu wa mwaka 2012 2013. Mashabiki wengi wa Espanyol walisikitika na walijiuliza sana, kwa nini mwokozi wetu anaondoka? Lakini kwa jibu moja tu ya swali lao. Mauricio Pochettino alikuwa amepata mkataba mnono katika ligi kuu ya Uingereza katika timu ya Southampton. Na mwezi Januari mwaka 2013 Mauricio Pochettino alianza kazi katika klabu ya Southampton pale nchini Uingereza. Hapo ilikuwa ni inaanza raundi ya pili ya msimu huu, na katika hali ambayo iliwafurahisha wengi, Southampton waliweza kujipatia ushindi dhidi ya wababe Man City, Liverpool na Chelsea. Msimu uliofuata alipata mafanikio zaidi kwa kuiwezesha Southampton kumaliza katika nafasi ya 8. Hii ikiwa ni mara ya kwanza katika historia yao. Kutokana na hilo, Pochettino alichaguliwa na Tottenham kama mrithi wa Tim Sherwood msimu wa mwaka 2014 na 15. Na baada ya kumaliza nao katika nafasi ya 5 msimu huo huo, msimu uliofuata aliwapa changamoto sana Leicester City katika mbio za ubingwa, yaani namaanisha msimu wa mwaka 2015 na mwaka 2016, na walimaliza katika nafasi ya 3. Hii ilikuwa pia ni historia katika timu ya Tottenham, kwani hawakuwahi kumaliza katika nafasi hiyo. Tottenham sasa walirudi kucheza UEFA kwa mara ya kwanza tangu msimu wa mwaka 2010 na mwaka 2011. Mei 2016, Mauricio Pochettino akapewa mkataba wa miaka 5 na wababe hao wa London na akapandishwa cheo kutoka kuwa kocha mpaka kuwa meneja wa timu. Misimu miwili iliyofuata, Tottenham walimaliza nafasi ya pili na ya tatu huku wakifika katika hatua ya 16 bora katika msimu wa 2017 2018. Hii ikiwa tena ni historia katika klabu yao ya Tottenham, ikiwa ni mara yao ya kwanza kufanya hivyo. Na Mei 2018 Pochettino alipewa tena mkataba mwingine wa miaka 5. Spurs walifika fainali yao ya kwanza wakifanya comeback isiyosahaulika dhidi ya Ajax katika uwanja wa Amsterdam katika Hatua ya nusu fainali. Mashabiki wengi wa Amsterdam wanamkumbuka yule kijana mwenye upara anayeitwa Lucas Moura aliyeingia kutokea benchi na kupachika mabao matatu yaliyowafanya Ajax washindwe kufika katika fainali. Liverpool walizima ndoto za mashabiki wengi wa Tottenham kwa kuiona timu yao ikichukua kombe la UEFA kwa mara ya kwanza kwa kuwafunga katika fainali hiyo kwa magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na Mohamed Salah na Divock Origi. Mwanzo mgumu katika msimu wa mwaka 2019-2020 ulisababisha Pochettino kuondoka klabuni hapo Novemba mwaka 2019. Hii ilikuwa ni baada ya misimu minane aliyokaa katika ligi kuu ya England. Hivi sasa Mauricio Pochettino ni kocha wa wababe wa Ufaransa Paris Saint-Germain, klabu ambayo pia aliwahi kuichezea katika miaka ya 2000.